Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja huu wa Dandora, karibu sana katika jiji kuu la Nairobi, sio katika taifa la Kenya tu, sio Afrika Mashariki bali Afrika kwa jumla. Ni siku nyingine ya mapambano, ni dakika 90 ambazo zinakwenda kuwa nzito kweli kweli kwa wachezaji wa timu zote mbili, lakini kauli anayosema wasipokuombea we jiombee, wanaendelea kujiombea Kariobangi Sharks. Mfumo wa 4-3-3, Sebastiano Swekesa atalindwa na Steve Biko Molo, Kevin Luke, Timothy Amala na Leon Levitt. Eneo la kati, Azam TV burudani kwa wote. Sinisa Mihic mechi yake ya 4 kama mwalimu. Gad Matthew anarudi kwenye kikosi msimu huu, atalindwa na Alphonse Omija, Joshua Onyango, Sylvester Wino Hono na Geoffrey Simiti kutoka kaunti ya Nakuru. Popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana jiji kuu Afrika, karibu sana Nairobi. Yupo nyumbani Kariobangi Sharks, anawalika Kogalo Gor Mahia. Kwa wale ndugu Waislamu waliofunga Ramadhan Karim, lakini wale wafungate au funga ya Kwaresma muwe na funga bora kabisa. Hii ni sauti ya beki asiyeweza kupigika Ali Salim, ndio ameachwa katikati ya mabeki watatu wale, ameteleza, ametafutwa Ali Salim Omaro, amekataa Gad Matthew kwa nafasi ile ametengenezwa Ali Salim mapema kweli kweli, lakini Gad Matthew is too tall.
Joshua Nyango Mangulu sio mzuri, aliteleza kutokana na uga huu wa Dandora, na baada hapo akaekewa Ali Salum Omar ambaye alitakiwa tu kunyanyua kidogo juu yake Gad Matthews Otieno ambaye ametumia uzoefu wake kumnyima nafasi Ali Salum Omar ya kufunga goli, lakini umeona
Wanayo bado mali naigeuza upande wa pili, nafasi kwake Simiti, anaileta ndani kwake Austin, amekwenda chini nini, hakuna chochote, amekataa. Eric Njogu anasema zuia kwanza, kuna mchezaji yupo chini upande wa pili huko,
akajipata kwa space, akaleta cutback badala ya kucheza mwenyewe, lakini baada ya hapo ile contact sidhani iliweza kumshawishi mwamuzi Eric Njogu, manake tayari alikuwa na mpira ule Austin Odhiambo, na alikuwa pale, hakuwa mbali kabisa. Pilato Eric Njogu
amekataa kabisa, amesema no penalty, lakini yupo Gabon ambaye anamsubiri, anaandika pale atakayemfaa. Amesema kwake miaka haina maana kama mchezaji mzuri utakuwepo. Pembeni yake Francis Kimanzi aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, lakini pia mwalimu. Lakini pembeni pia yupo McDonald Mariga. Picha hiyo imekusanya washindi wawili wa UEFA Champions League. Merushwa tena ndani, imekanyagwa kwake Alpha Onyango. Sebastiano Swekesa
walirusha second ball ikamkuta Alpha Chris Onyango ambaye alipiga mawe ile, lakini tayari alikuwa amekava Sebastiano Seba Wekesa, fullback wa timu ya Ogopa. Lakini unaangalia daraja ile timu na timu ya Kariobangi Sharks, unaona utofauti mkubwa.
jaribu kuinua pass kwake Idi sasa. Sio kuwa amefunga Ramadhani peke yake, anafunga paka Kogalo. Fortune Idris Omoto Idi anawatanguliza Bangurians hapa. Brains, brains, brains. Kichwa chake kimejaa maarifa. Byron Otieno Ngolima, finishing bora zaidi yake Fortune Idris Omoto Al Habib. Som Makbul ya Fortune Idris Omoto, Ramadhan Karim ya Kariobangi Sharks.
Pasi katikati kule
Natafuta mahali pa kupigia pasi, imefika uzuri. Ochuo, oh! Good defending. Paulo Choga alikuwa ameingia uzuri na kifua, lakini reaction ilikuwa juu kabisa kwa mabeki wale wa Kariobangi Sharks.
na wazi amemlemea Zablon Kutela,
Sasa upande wa pili transitioning inapigwa pembeni kwake Steven Bwire Mbulere, anaitaka Alu Salum, inapigwa pass Alu Salum! Oh! Offside! Sinisa Mihic amekwenda kubisha. Ali Salum mali ya Mungu.
mashambulizi ya kwenda kujibu, lakini run yake Ali Salum Omar japo kiduchu tu alikuwa mbele ya mlinzi wa mwisho wa Kogalo.
Anayo Onyango Samuel, anaileta ndani huku kichwa cha kwanza. Nafasi!
Hakuna jambo geni, ni kitu cha kawaida tu. Ikamiminwa ndani, wakaondoa kichwa, lakini ya pili imeshuka kwenye mguu wake Alpha Sespitiano Wekesa. Hakuna kitu ambacho angeweza kukifanya. Mpira ulikuwa unayumba yumba kama alivyoimba msanii BN. Na papo hapo Eric Njogu anayari kwenda kumaliza kipindi cha kwanza. Wachezaji wanakwenda kuteta jambo kuweza kumwelezea mambo ambayo ameweza kufanyika, lakini yote hayo yamepita. Popote pale ulipo, karibu tena kwa mara nyingine. Karibu katika ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Kariobangi Sharks yupo nyumbani ana goli moja. Gor Mahia hii leo yupo ugenini naye pia vile vile ana goli moja. Hii ni mechi nambari 204. Hii ni sauti ya beki asiyebadilika Ali Salim. Imepresa kabisa, wako kwenye nusu yao. Austin Odhiambo amechezewa foul, alianguka na kushika kabisa mpira. Sinisa Mihik. Austin amerudi na ameendelea alipoachia. Austin Odhiambo sio wa kwanza, wameteswa wengi namna hii, wamevunjika mbavu wengi namna hii. Waulize wanamvinyo Tusker FC, anawaadhibu Kariobangi Sharks. Alikwenda kwengine lakini akapigiwa kule kule alipotoka Sebastiano Wekesa. Austin Odhiambo MVP Rolls Royce. Kama ni buku Benni McCarthy anaandika, basi jina la kwanza litakaloandikwa ni Austin Odhiambo. Gor Mahia sasa mawili, anayepiga pembeni foul, anaachiwa advantage. Geoffrey Ochieng Simiti kwake Austin, jaribu kupiga oh my God, penalty! Austin Odhiambo yule yule, lakini madhambi akienda akatendeka tena.
Alienda kukosa mpira Kegan Zakayo Ndemi
Tayari alama 7 msimu huu. Austin! Mzigo hauwezi kuwa mzito ukibebwa na watu wengi. Mashabiki wa Kogalo ni wengi, mzigo wao wameubeba, wanauweza wenyewe. Ni mwendo wa furaha tu. Anataka kurudi alipozoea Kogalo. Ameenda tofauti na mpira ulipopigwa. Kama ni kuelekea maeneo magharibi, mpira umekwenda Nyanza kule. Austin Odhiambo ameweka mawili mpaka sasa. Bado mali imeletwa ndani huku. Kichwa cha kwanza Alo Salomo
alienda kucheza uzuri, lakini hakumgonga mkononi kijana yule Joshua Nyango Mangulu.
amegeresha uzuri Sharif, bado anayo Sharif, amekwenda chini na mbwani ball. Timothy Mala. Huu utakuwa ni ushindi wa 11 kwa Kogalo, lakini itakuwa ni mechi ya 7 kupoteza kwa Kariobangi Sharks. Ushindi wenye thamani kwao, ushindi ambao utawapandisha juu kwenye jedwali. Gor Mahia 3, Kariobangi Sharks 1. Mekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.